Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika mkate wa mayai, yani kwa jina lingine French toast. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza upishi huu, nitatumia mikate minne meupe ama unaweza kutumia mikate yoyote upendayo. Utayagawa mara mbili kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata mikate yako, katika kibakuli kidogo utaweka mayai mawili ama matatu na utanyunyiza chumvi pamoja na Pilipilimanga kiasi, na kisha utachanganya mayai yako vizuri. Kisha utaweka chuma ama pan katika moto wa kiasi, alafu utaweka bata ama blueband kijiko kimoja chakula na uache ipate moto. Pani yako ikishapata moto kiasi, kisha utaweka mchanganyiko wako wa mayai na utachukua slice mbili za mkate na utazipaka mayai kama unavyoona katika video, na utawacha ipikike kwa moto mdogo mdogo. Yai likishakauka na kuiva, kisha utapenduza yai lako upande wa pili. Ukishapenduza yai lako upande wa pili, kisha utakunja pembe zote nne kama unavyoona katika video. Nikishamaliza kukunja yai langu upande zote nne, alafu nitaweka cheese pamoja na chicken ham, ama unaweza kuweka kitu chochote upendacho, ikiwa ni jam ama ikiwa ni bacon, ni wewe mwenyewe. Mwisho kabisa utakunja mkate wako na utawacha ipikike takribani dakika moja mpaka cheese itakapoyayuka, na baada ya dakika moja mkate wako wa mayai itakuwa uko tayari na andaa katika sahani. Mbinu ya pili, katika pani yako utaweka bata ama blueband kijiko kimoja chakula na uache bata yako ipate moto. Ikishapata moto utaweka mchanganyiko wako wa mayai na kisha utachukua slice zako za mkate na utazipaka mayai kama unavyoona katika video. Yai likishakauka na kuiva, kisha utapenduza upande wa pili na utakunja pembe zote nne kama tulivyofanya hapo mwanzoni. Alafu utaweka cheese. Unaweza kutumia cheese upendayo na pia unaweza kuongeza kuweka bacon ama kitu chochote upendacho, na utakunja na uache ipikike takribani dakika moja, na mkate wako wa mayai itakuwa uko tayari na andaa katika sahani. Na mikate yangu ya mayai yako tayari kama unavyoona katika video. Nitakata mara mbili ili upate kuona jinsi ilivyo ndani. Yani mikate haya ni mitamu mitamu sana ajabu. Enjoy kwa kikombe cha maziwa ama chai na enjoy mikate yako ya mayai. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine, na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.